Kuna siku Rais Mwinyi anauliza, hii hatuna mbadala hii, nani hao wamefanya hivi? Alikuwa anajua kama vijana wake, makamanda wake. Yaani nakumbuka hatuna mbadala, tulieneza posta nchi nzima Unguja na Pemba, hakuna mtu aliyofanya hivyo.
Dunia nzima tunakumbuka.
Kampeni hii ilikuwa inafanywa na ngazi ya kitaifa. Sisi tulitoa banners, posta nchi nzima. Ukienda Unguja utakuta Dr. Mwinyi anaweza. Uongo kwa uongo, kwenye poli za taa, kwenye mabango makubwa, kila pahali. Lakini hili kama sitawataja hawa nitakuwa mwizi wa fadhila. Ningeomba Selemani na Hussein simameni. Ndio nani? Njoni hapa basi, tulieni na kamera bwana. Sasa leo natuasiri. Simameni mmoja kulia mmoja kushoto. Na katibu wa njoo. Na Kimtenge simama. Hawa huyu bwana sogea Hussein na Selemani. Hawa ndio waliokuja na wazo. Na kampeni yetu ilikuwa kubwa, hailikuwa haijaishia kwenye mabango tu. Tulikuwa tuna t-shirt, tulikuwa tuna kofia, tulikuwa na vitu mbalimbali. Hawa walikuja, na bahati nzuri wala ile ramani ikawa mpaka imesijafuta. Ile ni hatimiliki yetu, ambapo wamefanya kazi kubwa, na sio hayo tu. Na mara nyingi wanasema katibu yeye ndo akanifuata na huyu bwana, wakatwambia bosi, fanya utakapofanya, tutafute fedha. Kampeni sio ndogo ile, tulitumia pesa nyingi tu, tulitafuta fedha. Ukienda Kiwani kwa rafiki yangu hapo ndipo kwa mbele, ulikuta bango kubwa tunamwaga. Tulifanya tukafanikiwa nchi nzima. Na kushukuruni na kupongezeni sana, endeleeni na moyo wa kizalendo. Hawa ni wazalendo kweli kweli. Mimi nakwambieni kitu, kuna watu uzalendo wao wanapoona viongozi au jamani viongozi ama ni wazalendo kweli kweli kabisa. Na nyinyi mkitaka mjue, kila siku mnaniona mimi nasema, au sio? Si mnaona video zile zinakwenda kwenye YouTube, mitandao mbalimbali. Ukiona video mpaka imetengenezwa, imepelekwa YouTube, imeenda Instagram, imeenda Facebook na mitandao yote, si inahitaji gharama, inahitaji bando, au sio? Hawa wanajitolea. Kaka hiyo, asante sana. Kwa maana hiyo, wazo la hatuna mbadala limetoka kwenye watu wanne hawa, likianzia kwa Selemani na Hussein. Na kupongeza sana vijana wangu, na mimi nakuamini tutakuwa tuko pamoja